Chukulia una issue yako, alafu hujui ufanye nini, hujui utokeje. Umeshaomba staili zote, umeshafanya staili zote, si ndio? Pamoja na watumishi wamekupa mistari ya kusimamia, lakini bado haifanyi kazi, si ndio? Twende Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza, na somo letu linaanza kwa hizi dakika 10 na kama 5 zinazofuatia, tega sikio. Haleluya. Mstari wa 5, Yakobo anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Hekima ni nini? Hekima ni namna ya kutumia maarifa ili upate matokeo unayotaka. Kwa hiyo inawezekana wewe umesikia neno sana, una mistari ya kutosha, lakini umeshindwa kujua namna ya kutumia hayo maarifa ulionayo ili yaweze kukutoa kwenye hiyo changamoto. Kwa mfano, labda naamini kabisa kwamba Yesu ni mponyaji, naamini kabisa kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kwamba yeye alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu, lakini kwa namna moja ama nyingine kila nikitaka kupokea uponyaji wangu inanigomea. Kwa hiyo maana yake kuna shida somewhere. Kwa hiyo kwa maana mengine nina changamoto katika namna ya kupokea uponyaji wangu. Kwa hiyo anasema nini? Wewe hapo umepungukiwa nini? Na hekima. Nenda mbele zake muombe hekima. Mwambie nahitaji hekima ya namna ya kufanya ili niweze kupokea uponyaji wangu. Inakuja kuja? Ama haikuja kuja? Tuko sawa? Ama labda kila hela zikikuona zinakimbia. Ai, amekuja, hela zote pia. Ukija ukiangalia hivi imebakia 100 na jero iliyochakaa. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Okay. Kwa hiyo anasema omba hekima. Hebu tusome mstari wa 5 wote kwa pamoja. 1 2 3 twende.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Kwa hiyo anasema haiwezekani una issue yako umeenda kumwomba Mungu akupe hekima, yani namna ya kutoka, alafu Mungu akukemee. Hakuna hiyo kitu. Sasa kabla sijaendelea mbali sana kwenye mlango wa 4, mlango wa 4 alafu tutarudi hapo, mstari wa kwanza. Anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kufanya nini? Kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Si ndio? Kwa hiyo anasema wewe hauna kitu kwa sababu hujafanya nini? Haujaomba. Haujatoka kwenye hiyo changamoto kwa sababu nini? Haujaomba hekima ya kukutoa hapo. Tuko sawa? Tuko sawa. Sasa turudi kule kwenye Yakobo 1. Lengo la kukusomea hapo ni ili kukutia moyo, ili uende ukaombe hekima, ili uweze kutoka hapo ulipo uende hatua nyingine. Sio mchungaji wako atakayekusaidia kuomba. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wapendwa wengine bwana wanageuza washirika kuwa Mungu wao. Mtumishi, naenda kwenye biashara wapi? Naenda kwenye biashara Tanga. Twende utanisaidia maombi. Jamaa anaacha kila kitu, anaacha na kondoo wengine hapo. Anaondoka na huyo mshirika mwenye hela. Utapigwa radi na Mungu ufe. Tumbo tu zinakusumbua. Sasa sikia anavyosema. Anasema kama umekosa hekima namna ya kutoka hapo, nenda kaombe. Nenda kafanya nini? Nenda kafanya nini? Unaenda kumwomba nini? Hekima. Unaweza ukamwambia Baba, kufuatana na neno hili matokeo yangu yalitakiwa yawe hivi. Si ndio?
Okay, Baba, kufuatana na Mithali 10:22, baraka ya Bwana utajirisha. Lakini mimi mazingira yangu kila kitu kinaashiria mimi nimechapika. Si ndio? Na najua neno lako ni kweli, najua kuwa wewe ni mwaminifu, na najua kabisa ni mapenzi yako mimi nitajirike. Lakini inaonekana nimekosa hekima ya namna ya kushirikiana na hili neno liweze kunipa matokeo. Kwa hiyo naomba nipe hekima ya namna ambayo itaniwezesha ili hicho ulichokisema hapa kianze kuwa halisi katika maisha yangu. Ninaeleweka? Ama eleweki? Tairudia. Si ndio anasema baraka ya Bwana utajirisha? Si ndio? Na shida ulionao ni kwamba ukiangalia mazingira yako kuna kila kitu isipokuwa utajiri. Na unajua neno la Mungu alisemi uongo. Na unajua Mungu sio muongo. Na unajua kabisa nia yake ni wewe uwe nini? Tajiri. Ndio maana akamtoa nani? Yesu Kristo. Lakini kuna namna ambayo umekosa hekima ya kushirikiana na hilo neno ili uwe utajiri uwe halisi. Kwa hiyo unamwambia naomba hekima itakayoniwezesha mimi kushirikiana na hili neno ili huu utajiri unaozungumzwa hapa uwe halisi. Inaeleweka? Ama eleweki? Okay, ngoja niende kwenye practical. Tutoke juu turudi chini. Wachaga wanasema turudi nacho. Chukulia nimeenda mahali nataka kununua gari labda, chukulie. Mimi na milioni yangu 3. Na gari ninayotaka labda ni gari fulani. Kwa ajili ya mazungumzo tu tuseme labda Land Cruiser. Alafu nimeenda pale nikitegemea kwamba ile gari nilivyokuwa nimeiona kwa hesabu zangu kwa milioni 3 ningepewa ile gari. Alafu unafika pale jamaa anakuambia bila milioni 12 mimi gari sitoi. Na wewe ile gari umeipenda. Na hela ulionayo ni milioni 3 tu. Na hutaki ile gari iende kwa mtu mwingine yoyote, unataka ije mikononi mwako. Kwa hiyo unachohitaji ni nini? Ni hekima ya namna ambayo itakuwezesha uweze kupata hiyo gari. Si ndio? Sawa si sawa? Kwamba Baba, sawa sawa na Wafilipi 4:19, neno lako linasema unanijaza kila kitu kwa wingi sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nafahamu fuatana na Wafilipi 4:19 kuna namna ambayo umetengeneza mazingira mimi nipate hii gari. Kwa sasa hivi na milioni 3 tu. Kwa hiyo naomba hekima ya namna ya kuenenda ili hii gari iingie mikononi mwangu. Alafu unakaa unasikiliza maelekezo atakayokupa. Inakuja kuja ama ikuja? Ama inawezekana huna biashara unataka kuifanya. Yaani unataka kufanya biashara lakini huna. Hujui pa kuanzia, hauna mtaji, hauna ujuzi. Na labda mbaya zaidi huko ugenini. Ulitakiwa uombe nini? Hekima. Tuko pamoja? Ama eleweki? Ama kwenye afya, ama kwenye eneo lingine lolote lile. Tayari Yakobo ameshakwambia ukiomba hakukemei, hakukaripii. Hajawahi kuchoka hata siku moja. Mungu akwambia wewe na wewe unakuja kuja kila siku ngi, toka. Hajawahi kusema namna hiyo. Tena ukija kwake anasikia furaha, anakupokea kwa shauku. Raha ya mzazi ni mtoto wake aseme sijui, alafu aje aombe maelezo. Hey, imekushinda, njoo nikuonyeshe. Mwanangu, mwanangu. Mtoto ambaye anadai anajua muda wote tu, naye kwa baba huwa haifurahishi sana. Na hata uniulize hata siku moja mimi nimekutangulia umri. Tuko sawa? Sasa sikiliza kitu hichi. Ndio hapa nataka tusikilizane sasa. Mwambie mwenzio tega sikio. Kwa amesema ukiomba utapewa wala hata kukemea, si ndio? Anasema ila naombe kwa imani. Ama kwa maana nyingine aombe akiwa na nini? Na uhakika. Pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule mwenye nini? Mwenye shaka asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa nani? Kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Sasa nataka turekebishane mahali. Kwa hiyo anasema ukiwa na shaka nini itatokea? Ukiomba afu ukawa na shaka nini inatokea?
Kwa nini upati kitu? Maana shida iliko, nataka tusome ile mstari wa 7 wote. 1 2 3 twende. Ngoja turudie tena. 1 2 3 twende.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Unajua mlivyosoma? Unajua akili yako ilivyosoma hiyo huo mstari? Ngoja nisome jinsi akili yako ilivyosoma. Sawa? Akili yako imesoma hivi. Anasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapewa kitu na Bwana. Nirudie tena akili yako ilivyosoma. Anasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapewa kitu na Bwana. Ndio akili yako ilivyosoma. Na ndio maana wengine mnaniangalia mnaona mbona ni kitu kile kile anazungumza. Sio kitu kile kile. Nani ameona tofauti? Watu wawili watatu. Hajasema ukiwa na shaka Mungu hatakupa. Anasema ukiwa na shaka wewe ndio utashindwa kupokea. Shaka haiathiri utoaji wa Mungu. Shaka inaathiri upokeaji wako. Ngoja nimalizie na story hii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda wa kwangu labda tutaelewana. Alafu nyingine tutaendelea kesho. Mwaka 2014 nikafanya maombi 14, 13, 13. Mwaka 2013 nikafanya maombi na mke wangu wa mapatano kuhusu kaeneo ketu fulani Dar es Salaam, kwamba kauzike tupate mshiko mzuri. Mwishoni mwa 2013 tukapata mtu kushirikiana naye, ile deal ikaanza kwenda vizuri. 2014 ikaja watu wakavamia ile shamba, wakasema nenda kwao, nikawaweka ndani, alafu baadaye wao wakakimbilia mahakama kuu kwenda kunishtaki. Then wakati kabla, in fact kabla hata sijaitwa mahakama kuu, Mungu akawa amenipa mstari. Kumbukumbu la Torati 31:6 anasema kwamba usiwaogope, niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Nikasema haleluya. Kwa hiyo nikaanza maombi kusambaratisha wale waadui waondoke kwenye ile shamba. Nimeomba 2014, 15, 16, 17. Nimeomba mimi, wapendwa wameomba. Sehemu nyingine nimeendaga, watu wanashikwa, wanaanza kutoa na unabii, Mungu atawafukuza, Mungu atawakata. Nasubiria wakati hawakatiki. Wafukuzwa hawafukuziki. Kwa hiyo 2014 mwishoni, 15, 16, 17. Siku moja nikasema imetosha. Nikaambia Mungu, kuna kitu sikioni. Sio kawaida yako uchukue muda mrefu namna ya kujibu. Wapi hapa ambapo nachemsha unanielekeza sioni? Akaniambia, mwanangu, uko kwenye shaka. Kama shaka kivipi? Napiga maombi hapa. Si tunaomba uondoe watu shambani, afu niambia niko kwenye shaka. Ukiniuliza nina shaka, nitakuhakikishia kabisa kwa uso mkavu. Ungeweza kutokeza hapa ningekwambia kabisa kwamba sina shaka, labda wewe ndo una shaka. Anasema taratibu bwana mdogo. Akaambia nataka nikukumbushe story mbili. Story ya kwanza, wakati naenda kwa Jairo, unakumbuka? Akaambia yeye. Jairo aliniambiaje? Alisema njoo kwangu ukaweke mkono juu ya mtoto wangu, ni mgonjwa anakaribia kufa. Alafu ukaanza kwenda naye. Alafu nini katokea? Akatokea mwanamke mwenye ishu ya damu, ukaanza kumhudumia. Ehe, nini katokea? Ulivyomhudumia wakaja watu wa nyumbani kwa Jairo. Ehe, wakamwambiaje? Wakamwambia Jairo, usimsumbue mwalimu, mtoto wako amekufa. Akasema alafu mimi nilimwambiaje niliposikia? Ukamwambia usiogope, amini tu. Kaambia sasa. Akasema na mimi ndo maana nilikupa ule mstari nikakwambia usiogope, sitakuacha, sitakupungukia, amini tu. Wewe ukafanyaje? Si ndio nikakuamini nikaanza kuomba. Tusikilize vizuri.
Akaambia si kweli. Ulivyoingia kwenye maombi ya mimi niwaondoe wale watu shambani kwako, maana yake ni kwamba uliacha kuamini kwenye mapatano tuliyofanya mwanzo. Tulipatana kwamba lile shamba lako liuzike upate mshiko unaopendeza. Kwa hiyo mazingira haya mapya yaliyokuja hayabadilishi mapatano yetu. Ulitakiwa usimame kwenye yale mapatano ya mwanzo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuanza kuomba ni waondoe, maana yake kwa unaamini kwamba hii kesi waliofungua ina uwezo wa kuzuia shamba lako lisiuzike. Kwa hiyo ukaingia kwenye shaka. Tabasamu basi. Sasa wangapi mmeingia kwenye huo mtego? Ha? Kwa hiyo nikaanza kutafakari ile kitu, nikaanza kutafakari ile kitu. Mwaka huu mwezi sijui ulikuwa wangapi leo, sikumbuki, wa 9. Nikapiga magoti nikamwambia Baba, nakubali nimechemsha. Niliingia kwenye shaka, natubu, nageuka. Narudi kwenye kuamini. Najua wewe ni mwaminifu, tulichopatana utakifanya. Hii kesi haiwezi kuzuia kitu chochote. Amen, amen. Nikaendelea na maisha yangu. Juzi nikaenda mahakamani, tukakuta tumepangiwa jaji mwingine. Jaji akasema hii kesi imekaa muda mrefu sana, sitaki mahakamani kwangu. Wiki ijayo tunaanza kuisikiliza. Nafuta kesi nyingine zote, hiyo siku nataka tuje tusikilize. Kwa hiyo tunapozungumza Ijumaa, kesho kutwa mwanasheria wangu anaenda. Kitu ambacho kwa kinapigwa tarehe kila siku, tarehe, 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 tarehe. Kwa hiyo anataka ndani ya actually ni vile tu sipo. Ningekuwepo mwezi huu tungemaliza kesi mwezi huu. Kwa hiyo shaka ikasababisha nini? Ndio anasema hakikisha hauna shaka. Ukiwa na shaka huwezi kupokea, huwezi kupokea. Kwa hiyo ile shaka yangu ilikuwa inaathiri mimi kupokea kutoka kwa nani? Hakuwahi kuacha kutaka kunihudumia. Sasa na wewe ukienda kuomba hekima, atakachokuambia fanya. Usiingize nini? Shaka. Yakija mazingira yakaanza kusema tofauti na vile ambavyo amekuambia, ndio kitu tulikiona jana, si ndio? Bwana Yesu anasema ikija dhoruba, upepo na mafuriko hayatafanya nini? Hayatakuangusha. Utatoboza upande wa pili. Sasa nikupe changamoto. Una maeneo gani ambayo ulimwomba Mungu akakujibu, akakupa maelekezo, ukawa umeanza kuyafanyia kazi, alafu changamoto zikaja ukatoka barabarani, ukaanza maombi mapya kwenye kitu kile kile?